Rais William Ruto ameendelea kuukemea muungano wa upinzani kwa kile anachodai kuwa ni ukosefu wa ajenda, sera na maono kwa Wakenya. Ruto amezungumza haya katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, ambako ametetea ndoa ya chama cha ODM na UDA kuunda serikali jumuishi na kuendeleza sera ya tutam pamoja na kupigia debe miradi ya serikali. Kadri masiku yanavyozidi kusonga mbele, muungano wa serikali mbadala unaoongozwa na kinara wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na wenzake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na JB Muturi umeendelea kupokea viboko vya maneno kutoka kwa Rais William Ruto.
Siasa ya Kenya imebadilika. Unajua kuna watu wamechelewa na akili ya zamani. Kuna watu wanafikiria ya kwamba matusi na kuitana majina na mambo ya fitina na mambo ya sarakasi na mambo ya ukabila ati inaweza kupeleka Kenya mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Budalangi, fitina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Vitimbi inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Siasa chafu ya kuitana majina inaweza kupeleka Kenya mahali popote? Munasema fitina hatutaki, mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ubaguzi hatutaki, tunataka tushirikiane.
Rais ambaye alizuru eneo la Budalangi akizindua baadhi ya miradi ya serikali ameukemea vikali muungano wa upinzani kwa kile anachodai ni ukosefu wa malengo kwa Wakenya na uenezaji wa matusi na vitimbi dhidi yake.
Mimi niwaulize wale watu wanajifanya sijui United nini, nyinyi mumesikia hawa watu wanazungumza mambo ya fitina, mambo ya sarakasi, mambo ya matusi, sijui Ruto hii, sijui Ruto ile, sijui Ruto ile. Mimi nataka niwaambie Ruto ni mtu mmoja. Kenya hii iko na Wakenya milioni 56. Hawa Wakenya wanataka watoto wao wasome, wanataka watoto wao wapate kazi, wanataka hospitali ifanye kazi, wanataka barabara itengenezwe. Nyinyi wachana na jina ya William Ruto. Hawa Wakenya wanataka kujua sera yenu ni gani.
Aidha, akitoa wito kwa Wakenya kuungana, Ruto ameitetea ndoa kati ya chama cha ODM na UDA akisisitiza kuwa muungano huo ni kwa maslahi ya Wakenya na kuwa hatokubali upinzani kugawanya Wakenya.
Na wauliza tuungane, tushirikiane, na ndio sababu hiyo mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe kwa mpango wa broad based serikali ya UDA tuunganishe na ODM, tutengeneze serikali ya broad based, ndio tuunganishe Wakenya wote waweze kutembea pamoja. Nasema tuendelee, tuungane, ndio tumekubaliana chama ya UDA, chama ya ODM, broad based, sisi tuko pamoja.
Baadaye Ruto alizuru maeneo ya viwanda ya Nasewa ambako alizindua mradi wa ujenzi wa nyumba takriban 2,000 za bei nafuu, kisha kufululiza hadi kaunti ya Kakamega ambako alizindua ujenzi wa uwekaji wa nguvu za umeme kwa wakazi wa Malaha.
Tujenge soko, tujenge Nasewa.
Rais anatarajiwa kuzuru kwa mara nyingine kaunti ya Busia siku ya Jumatano na kuzindua mradi wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa Busia. Rajab Juma, Runinga ya KU.